Miaka 300 iliyopita katika eneo la kujificha la jangwa pweke la Sahara palitokea muujiza. Muujiza ule ulimtokea mwanamke mmoja. Mwanamke huyu akiwa amelala, kilimjia kiumbe cha ajabu kisicho mwanadamu na kisicho na jina, kikamjia ndotoni na kikamjia na utabiri. Akamwambia ya kwamba utapata mtoto, lakini mtoto huyu atazaliwa akiwa na akili nyingi sana, na mtoto huyu atazaliwa akiwa na tabia njema, ila atazaliwa akiwa kipofu, hana uwezo wa kuona, na atakuwa ni mwanzo wa kizazi cha vipofu kisichokwisha. Kiumbe kile kikamalizia kwa kusema, hayo ndiyo mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Alipozaliwa mtoto huyo mpaka hii leo miaka 300 sasa, Dalikumbe imekuwa ni kijiji wanachozaliwa vipofu tu. Hapo panaitwa Dalikumbe, imekuwa ni kijiji cha vipofu, kipo katikati ya jangwa la Sahara, kwenye mateso mazito ya dhiki ya umasikini. Dunia ni kama imekitenga kijiji kile. Dalikumbe ina muujiza wenye miaka 300, muujiza usio na majibu. Ni kwa nini imekuwa hivyo? Kwa nini Mungu awatake hawa wawe vipofu na iwe hivyo kwa kizazi chao chote? Je, ni laana? Leo tunaisimulia hadithi ya vipofu wa jangwani, hadithi ya kijiji cha Dalikumbe.
The Storybook.